Matatizo makubwa sana. Timu kama timu ina matatizo makubwa. Kwanza, timu kama timu ya Simba haina mwalimu wa fitness. Wale wachezaji wote kama mabata wenye mayai wanatembea wanakuwa hawajielewi kwa sababu hawana fitness. Hilo la kwanza. Alafu la pili, timu imekosa focus. Uongozi hauna umakini, hawataki kabisa kusikiliza kauli za wanachama. Kwa hiyo hilo imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu klabu ni wanachama na wanachama ni klabu. Kwa hiyo sehemu zote mbili zinatakiwa ziwe na usawa. Kama sehemu moja imeleta tabaka na ikadharau sehemu nyingine, matatizo yake timu kwa vyovyote itakuwa inafeli. Kwa hiyo timu imekosa moral, wachezaji pia vile vile hawajitumi, hawafanyi kazi yao inavyotakiwa.
Nini kifanyike sasa?
Kifanyike pale ni kwamba wale viongozi wanatakiwa wasikilize zile kauli za wanachama, kama kuondoka waondoke, ili timu ipate salama, kwa sababu kilio cha wengi siku zote ndo sauti ya Mungu. Kilio cha wengi siku zote ndo sauti ya Mungu, na wanasema kwamba wengi wape. Simba hii sasa hivi imepotea, na Premier League ligi ya TFF kwa ndani hapa, Simba kama itapata nafasi ya 4 kuna bahati kubwa sana, lakini nafasi hiyo ni ngumu sana, kwa sababu mpira unachezwa tunauona unakwenda pabaya sana, na katika mashindano tuliokuwa nayo kuna hatari moja kubwa sana, tunaweza tukatoka mapema katika hizi timu nne hizi, Makilikili, Simba, ASEC Mimosas pamoja na Wydad. Simba na mwingine anayefuata pale wanaweza wakatoka mapema. Kwa hiyo inabidi ifanyike haraka sana pale, ifanyike maamuzi, alafu sasa wanachama wawe na utayari wa kufanya kazi na uongozi, na ule uongozi unatakiwa uwe uyakinifu kuyaendea mambo ya haraka, vinginevyo utakuwa tumetwanga maji kwenye kinu.
Kwa hiyo mzee, unavyoona shida ni kiuongozi au shida ni kocha? Aliondoka Robertinho kaja kocha mpya.
Robertinho ana mapungufu yake, na Robertinho ni kama vile kuku wa kafara. Robertinho mapungufu yake ni kwamba wachezaji wengi aliosajili pale ameweka kabatini, hawachezi. Hayo ndo mapungufu ya Robertinho. Wachezaji wengi sana wapo pale, lakini kaweka kabatini, kawafungia. Alafu akiulizwa Robertinho anakuambia mimi ni maagizo ya uongozi. Manake tayari kwamba ndo kocha mmoja katika vilabu vitatu vikubwa vya nchi, Simba, Azam na Yanga. Timu inayopangiwa peke yake katika nchini Simba inapangiwa na uongozi. Kwa hiyo Robertinho kama Robertinho ana mapungufu, lakini uongozi nao una matatizo makubwa sana pale. Na ndio maana ukaona Simba inayumba sasa hivi. Kama alivyozungumza, haina mwalimu wa fitness. Mwalimu wa fitness yupo mzuri pale sasa hivi, yuko RP nini ya Rwanda ile, RP ya Rwanda ile, RPR ya Rwanda ile, yule Mtunisia yule.
APR.
Na siku zote anahitaji arudi hapa. Lakini inaonekana kama hapa kuna figisu figisu zinafanyika baina ya viongozi hawa. Ule ufisadi ambao Bwana Magufuli aliukataa bado ina maana umesharudishwa ndani ya nchi tayari kupitia klabu ya Simba, na ndio maana matatizo yamekuwa makubwa sana pa. Kwa sababu kama sio hivyo, kwa nini yule asirudi?
Sasa
Na yule ndo mwalimu mwenye quality. Wameleta Robertinho, kaleta Kimeo hapa kutoka kule Rwanda fitness, lakini ndo yale yale, hana uwezo aina yote. Matokeo yake alipofukuzwa na yule kafukuzwa, alikwenda Rwanda na huyu karudi kwao Brazil.
Ukitaka kumshauri neno rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mo kuhusiana na hili, unaweza ukamwambia nini sasa hivi kwa kuinusuru timu?
Mimi kumshauri ni mambo mawili tu. Kwanza nataka aende mwenyewe fronti, atumie akili yake alopewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawa watu wanaoamini hawa sio wazuri. Hawa watu hawa ni wapigaji, wavurugaji kwenye Simba. Hawa ni wavurugaji kwenye Simba. Kwa sababu mambo mengi tayari tumeshafanyiwa mambo ya ajabu ajabu. Watu waliambiwa fungueni bando, kumbe kapama. Fungueni bando, tunaletewa mtu sijui sawa dogo. Fungueni bando. Yani imekuwa ni matatizo tu. Kwa hiyo ni kwamba tayari hawa viongozi ambao Bwana Mo aliwaona kwamba wana uyakinifu, hawana uyakinifu. Yeye mwenyewe anatakiwa sasa hivi atumie jicho la kweli kabisa. Na yeye Mo alitaka pale jambo moja zuri sana. Aliomba wale 21 warudishwe Ili pale watakaporudi wale, alafu wakiungana nguvu na wakina Mangungu na Ageni, maana yake timu itasonga mbele kwa 100%.
Ndio.
Lakini Mangungu na Ageni hawakutaka kwamba wale warudi, maanake kuna kitu kinafanyika pale sio kizuri. Kama tajiri wa heshima rais anasema hawa warudi, muwe kitu kimoja. Nyie mnaweka tabaka, mnabagua kwamba mnataka mwende kivyenu, kivyenu. Kuna nini pale? Pana matatizo. Pana matatizo makubwa sana pale. Na ndio maana wale wameweka ukuta kwamba hawa wasiweze kurudi.
Vipi wewe?
Maanake kuna kitu kinafanyika sio kizuri.
Je,
Kwa sababu wote wale ni wanachama, wangerudi pale, maanake ingekuwa tayari ni jambo moja zuri sana linafanyika pale.
kuna haja ya kumrudisha Babla pale wewe unavyoona?
Babra kuna haja ya kurudi, achukue nafasi ya Ageni.
Again tena.
Hey.
Hafai.
Nimekuambia achukue nafasi ya Try Again, arudi pale Babra. Kwa sababu Mangungu ni upande wa wanachama.
Sio Mangungu.
Mangungu ni upande wa klabu. Mangungu anaweza kung'olewa na wanachama wa Simba. Na zipo kanuni pale, mkutano wa dharura. Matawi yote yakijiorganize nchi mzima, zikipatikana kadi 1000 zile zote ambazo ni zimetiki, hazina matatizo yote, mkutano wa dharura, yule anang'olewa. Lakini upande wa Try Again ni upande wa Bwana Mo. Mo mwenyewe akisema bye bye, kwa heri yule. Kwa hiyo kama tunataka upande wa Mangungu ni upande wa wanachama. Na huyu Mangungu kwa sababu ni upande wa wanachama hafanyi kazi vile inavyotakiwa.
Wewe unamshauri nini Mangungu? Kwa sababu wengi wamekuwa wakimsema sana Mangungu. Wewe unamshauri nini?
Mimi namshauri aondoke ili timu ipate salama. Yule akiondoka timu itapata salama.
Sio waongeze umakini katika kazi ili awape kile wanachokitaka wana Simba.
Kama ataongeza umakini kwa uyakinifu kwa vile inavyotakiwa, haina shida. Lakini tunajiuliza, je, ataweza kufanya hayo? Mimi nina wasiwasi yule kama shipa linapikwa linaiva kwenye sufuria livimbi, linavimba haliivi. Ndo alivyo Mangungu.
Hivyo ndio vitu vya hapa.
Yule ni kama shipa linapikwa kwenye sufuria linavimba lakini haliivi. Hawezi kujirekebisha, atakuwa ni yale yale tu.
Wapo wanaosema yeye Mangungu alileta siasa kwenye mpira, badala ya kumleta Manzoki uwanjani akamleta kwenye matukio ya kampeni. Hilo unalizungumziaje?
Hiyo ni siasa, ni sawa.
Sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira kwa sababu Mazoki kasajili China, anacheza mpira wa China. Na Mazoki hapo alikuwepo watoto, alikuwa Bobos, Mazoki na Khalid Aucho. Wale watatu wote walikuwa wanakuja Msimbazi. Lakini mipango alitengeneza Mangungu na Try Again, wale watu wote tumewakosa. Yule amekwenda kufanya biashara nyingine ya kwenda kumuuza China, Mazoki. Huyu mwingine watu wamepita mlango wa uani kapelekwa Yanga. Manake ni yale yale tu kaka. Ndio maana nakwambia lile shipa linakuwa kwenye sufuria linavimba lakini hivi.